Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Kuipuuza kama kweli tuko serious na mchakato wa katiba, kwa sababu katiba sio yale makaratasi, sio ile document ile. Katiba ni ile spirit ambayo tunakuwa nayo katika kuongozana. Sasa kwa miaka 5 iliyopita tumejenga spirit mioyoni mwa Watanzania na viongozi ndio wamesisitiza hili kwa kishindo kikubwa. Katiba, sheria, taratibu havifuatwi kabisa, na walio madarakani wamegundua kwamba ili wabaki madarakani lazima wavunje sheria, lazima wavunje taratibu, lazima wavunje katiba, na wamethubutu kuvivunja, wameona hakuna kilichowatokea, kama vile vile walivyothubutu kuondoa uhai wa watu na hakuna kilichotokea. Kwa hiyo imejengeka hali ambayo tusipojihadhari tunaweza tukatengeneza katiba tukaridhishwa kwamba iko hapa mezani na kesho ikavunjwa hiyo hiyo na hakuna tutakachofanya. Sasa mimi nilikuwa na shauri kwamba tusikurupuke kwenye mchakato. Wakati tunajenga hoja za kupata katiba mpya, ni vizuri tujenge hoja ya msingi imguse kila mwananchi kwenye eneo lake, kama ni mkulima, kama ni mvuvi, kama ni mwalimu, kama ni mchungaji, kama ni mwanasiasa, kama ni mwanahabari, kama ni injinia, kama ni benka, kama ni polisi. Kila mtu aone kwamba hii katiba inanihusu na inanisaidia. Kwa hali ya sasa, kwa asilimia kama 70 hivi, kati ya 70 na 80, mjadala wa katiba mpya umetawaliwa na wanasiasa, na ni haki yao kwa sababu ni sehemu ya kazi yao ya siasa kutoa elimu ya umma na kuhamasisha lakini bila kujua jamii ni kama inawaachia wanasiasa ndio waendeshe mjadala huu, wanamiliki mjadala huu, na baadhi ya wanasiasa wa upande mwingine wanasema mimi siko tayari, kwamba kwanza sio ajenda yangu, kwamba mimi kwanza na shughuli, yani kana kwamba ni kitu anapaswa awape kama zawadi. Yani hata yeye mtawala haoni faida ya katiba mpya kwake mwenyewe. Kwa lazima tufikishe mjadala huu, na hili Askofu Bagonza amelisema mara nyingi sana, na alisisitiza kwamba katiba mpya ina faida kubwa kwa mtawala kuliko hata mtawaliwa, kwa sababu madhara ya katiba mbovu au nzuri yanaonekana kwa mtawala, especially akishaondoka madarakani. Hivi mnaona kinachomtokea Makonda sasa hivi, anaanza kulialia tu na kugombea gombea viwanja na watu. Makonda tunayemjua, Makonda anayeambiwa wabunge msingie Dar es Salaam, Makonda anayepanga saa za watu kufanya na mapenzi, leo ndiye analilia kiwanja. Maana yake ni nini? Anatafunwa na mzimu ule ule aliyokuwa anauagiza uta. Sasa wangeliweza kulitizama hili hawa watawala huu, kesho watakuwa wanayasema wao, kwa sababu hawatakuwa madarakani forever. Hata kama chama chao kinaweza kikawa madarakani, lakini si wao kila mtu alivyo. Kwa wakiweza ku own mchakato na wakaona kwamba katiba sio suala la wapinzani, sio suala la wanasiasa, ni la kila mtu. Na hili kosa tunalifanya sote, hata wanaopata fursa za kuhutubia hata mikutano ya hadhara, nitaangalia hata ikianza mambo ya nguvu ya rais, mambo ya wakurugenzi, mambo ya uchaguzi, hatuoni katiba mpya ikimfuata mama jikoni. Hiyo aspect hatuioni kwenye mazungumzo. Kwa hiyo mama huyu akiona katiba inavunjwa hana sababu ya kwenda barabarani au kufanya chochote, kwa sababu si ni katiba yao, si ni watawala tu wanagombea madaraka. Hii katiba ambayo haimfuati mwanafunzi darasani akaona uhusiano wa katiba mpya na masomo yake na elimu yake na future yake. Katiba ambayo haimfanyi mama mwenye ujauzito kuona kwamba mimi na kijacho, hii katiba inatuhusu, inatulinda au inatuangamiza. Kwa ninafikiri kuanzia sasa kwenye mijadala yetu popote tutakapokuwa, level yoyote iwe ni kwamba vyama vya siasa, kwenye institutions zozote zile, tujitahidi kujenga attitude ya Mtanzania kuelewa umuhimu wa katiba.
Akishaelewa umuhimu wa katiba ataitetea kwa nguvu yoyote ile popote pale ikiwa inavunjwa. Tufikishe mjadala huu katika level ya imani. Leo nilikuwa kwenye mjadala mmoja mzito sana na watu fulani kwenye grupu moja, tunajadili kauli tu, imetoka kauli ndogo tu ya kiongozi mmoja wa dini ikarushwa tu, lakini imeleta maneno siku nzima watu wanajadili. Watu wengine wanaona wako offended kiongozi wao wa dini anajadiliwa. Sasa hiyo spirit tusipoipata kwenye mjadala mzito wa katiba, kila Mtanzania akaona uchungu katiba inapoguswa, inapodhihakiwa, katiba inapovunjwa, yani tusipofikisha hiyo spirit ya watu kuumia. Hebu mnaiona Chadema ya leo kwa mfano. Chadema ya leo imejengwa kwenye spirit ambayo wanachama na viongozi wanakiona chama chao kama familia. Ukikigusa vibaya chama chao wanaondoka na wewe, ni kidole hicho ukikiweka wanakikata, kwa sababu wameshaumizwa sana na wanaogusagusa. Yani wamefikishwa hapo, lakini spirit walioijenga kwa muda mrefu, kwa miaka 30, taratibu taratibu, na mateso waliopitia yanawafikisha mahali pa kuonana wote ni familia moja. Wewe ni mwenzetu, tunakuona kama mwanafamilia, kwa hiyo mateso yako ni mateso yangu. Na wamejaribu na wamefanikiwa kuambukiza hii spirit kwa Watanzania. Hata unapozungumzia haki, Watanzania sasa wameanza kuona haki maana yake, kwa sababu wameumizwa karibu wote katika mazingira ambayo kwa kweli walistahili kutendewa tofauti. Sasa nilitamani, na kwa sababu limeibuliwa, liendelee kuibuliwa na tuwasaidie viongozi wetu wanaojadili michakato hii katika hatua mbalimbali. Tunaporudi kwa mwananchi kawaida, wengi mlio humu ni waelewa, kwa hiyo hili swala linaweza lisiwaguse sana, kwa sababu nyote ni waelewa. Lakini huyu aliye pembeni mwako, kama ni mkeo, kama ni mtoto, kama ni dada yako, kama ni shangazi, kama ni yeyote, anaelewa hili tunalojadili kwamba katiba hii inamhusu. Yani tuione katiba kama mtu anavyoona budget ya nchi. Kuna mtu aliwahi kuniuliza zamani akasema hivi, nasikia wanajadili bungeni huko budget, mimi budget inanihusu nini? Yani haoni uhusiano kati ya budget, mjadala wa budget bungeni na maisha yake. Lakini ni ujinga tu kwa sababu hajawahi kuelezwa uhusiano wa maisha yake binafsi. Chumvi anayonunua, kiberiti anachonunua, mafuta anayonunua, chakula anachonunua na budget Dodoma. Kwa hiyo nadhani hii iwe changamoto. Sisi waandishi wa habari, wanaharakati, viongozi wa siasa, kila wasomi, hii aspect ya kuonyesha umuhimu wa katiba kwa maisha ya kawaida ya mwananchi hatujaipa kipaumbele cha kutosha. Ndiyo maana wanashindwa wananchi, wanashindwa kuchukua hatua kali, wanashindwa kuhamasika kwa haraka inapokuwa inavunjwa vunjwa, kwa sababu kama kiongozi wa chama cha siasa hawezi kuhamasika peke yake akafanya chochote, atahutubia tu, ataondoka. Lakini kama mass inaelewa anachokisema na iko naye, hata uje na majeshi namna gani, utavunja katiba, watakuondoa kwa sababu wanaelewa. Mataifa ya huku tuliko yanaelewa vizuri, na watoto wanafunzwa mambo haya tangu wadogo, kuanzia shule za awali kabisa. Ni no go zone. Kuna vitu ukivizungumza mbele ya watu wanakushangaa. Kuna mahali ukifika mahali ukamsifia mtu kama Hitler, mtu anakuta kiumbe wa wapi huyu? Kwa sababu walishamweka katika perspective kwamba watu aina hii hatuwahitaji katika dunia ya sasa kwa sababu ya madhara yaliyotokea kwenye vita ya pili ya dunia. Sasa je, sisi madhara haya ya miaka 5 6 hii iliyopita yametuongezea nini katika mchakato huu wa katiba, katika harakati hizi za katiba? Na mimi nimeanza nikiwatania hapo kwamba naona tumerudi 2011, kwa sababu tulikuja vizuri mpaka 2014 tukavurugana, lakini ukiangalia 14, 15 mpaka 16 hapo 17 kuna mafunzo tulianza kuyaona kwamba labda tungefanya vile isingekuwa hivi. Sasa ukiongeza na kipindi cha John Pombe Magufuli, kufunga watu midomo, kunyamazisha kila mtu, kupiga anayemtaka, kufanya chochote anachotaka, mpaka nchi ikaonekana kama ni familia yake, akifoka kila mtu mpaka anaitwa Mungu mbele ya umma. Yani watu wanaona sawa tu. Hicho kipindi kimetufunza mambo mengi sana. Tusipoweza kutumia kipindi hiki, na ukiangalia hiki kipindi pia kimeacha machungu mengi ambayo wakati mwingine yanatuzuia kufikiri vizuri. Tunafikiri kwa hisia na mihemko ya maumivu.
badala ya kutumia mantiki katika mambo haya. Kwa hiyo taratibu tutaanza kurudi kadiri tunavyotambua asili ya maumivu yetu na tunatafuta dawa ya kudumu ya maumivu haya. Katiba si kitabu, ni ile attitude ya Watanzania watakayokuwa nayo katika kuheshimu taratibu, hata sheria ndogo ndogo, hata kuheshimiana sisi kwa sisi, mkubwa akamheshimu mdogo. Ni attitude inapaswa ijengwe kwamba hata mkubwa akikosea, wananchi wana haki ya kusema hapana. Asione kwamba yeye kwa sababu ni kiongozi anaweza akawanyamazisha. Wakijengwa kuona hilo, kwa sababu mpaka sasa Watanzania tumeharibiwa na ile attitude iliachwa na wakoloni. Wamisionari walipokuja walitufundisha vitu vingi vizuri, lakini waliacha na vingine vibaya. Wametufundisha mambo ya utii, unyenyekevu, vitu vidogo vidogo tu, mtu anakunyanyasa unainama. Mtu anakudanganya, unajua kama amekudanganya, unasema ndiyo mheshimiwa. Yani kuheshimu viongozi kupitiliza ni sehemu ya utamaduni mbaya unaotufanya tushindwe kuwakosoa wanapokuwa wamekosea. Na mwisho ni aspect ya dini. Last time mmeliita viongozi wa dini hapa wakasema vizuri sana, msiache, mwaite tena, tuirudie maneno haya kwa sababu wao ndio wanaochangia sana katika kujenga maadili ya jamii. Kwa sehemu kubwa jamii yetu bado ni jamii ya wapenda dini, hata kama sio wacha Mungu kiasi hicho, lakini walau tunakwenda kanisani. Tuna leo watu wako kwenye mfungo wako kwenye Kwaresma, kuna Pasaka itakuja. Hata kama sio wacha Mungu wa kiwango hicho, hata kama sio warokole, sio, lakini Mungu ni sehemu ya maisha yetu. Na kwa sababu hiyo uliona tulivyocheza vita ya kijingajinga sana kwenye corona. Watu wamekufa sana sana. Mimi mwenyewe binafsi nimepoteza watu kama 20 nao wafahamu rafiki zangu, ambao mtu anaugua kidogo kidogo anapigwa pigwa anaondoka, wanaambukizana kirahisi rahisi. Na ni kwa sababu hatuna takwimu, huwezi ukajua wamekufa wangapi. Ni wengi mno wamekufa sana kwa sababu ya uzembe. Na nadhani sikumbuki kama kuna taifa lingine ambalo limepotelewa na viongozi kama sisi, viongozi mpaka rais aliye madarakani. Watasema sema wanachokitaka. Mwenzetu aliondoka kwa sababu ya ugonjwa tunaofahamu, na wenzake kilichomuua wasaidizi wake, kikamuua makamu wa rais Zanzibar, kikaua wabunge fulani hapa, ni yale yale, lakini ni kwa sababu tulimuingiza Mungu katikati ya janga kijingajinga tu. Yaani kwamba rais akisimama kwenye mimbari au akisema tuombee nchi siku tatu, na kweli wanaenda wanasikiliza amri ya rais, whether ni amri au pendekezo, wanakusanyana watu fulani wanaofahamiana, wanasema tumeomba, whether wanaomba waombe hatujui, lakini wamekusanyika tumewaona. Alafu baada ya hapo wanasema Mungu ameondoa hii kitu. Hivi ni vitu ambavyo tulikuwa tunavisikia kwa kina Kikwete hivi, lakini tulinywea, yani na Watanzania walinywea kabisa. Na jamaa anasimama mbele ya mimbari, misa imeisha, watu wote wameiva neno la Mungu, analeta porojo zake mwishoni mwa ibada, which means watu mnarudi nyumbani mkiwa mnakumbuka hotuba ya rais, sio mahubiri ya mchungaji. Na haya ya rais ambayo yamekuwa ya muda mfupi yanatangazwa nchi nzima. Kwa hiyo nchi nzima inakuwa inahutubiwa kutokea kanisani. Kwa hiyo tunapata influence ya dini katika suala nyeti, lakini kuna siasa imechomekwa. Kwa hiyo mnafika mahali fulani nyote mnainama, huyu bwana mmoja anajifanya ndiye kuhani mkuu wa taifa zima. Atakachosema yeye Waislamu watasikiliza, atakachosema yeye Wabudha watasikia, Wahindu, Wakristo na wale wengine, kwa sababu Mungu ametajwa, anaonekana ni mcha Mungu. Sasa hivi vitu vimetufanya tuiname sana, na huku kuinama kuna tufanya tushindwe kuona mbele, kwa sababu tumeinama. Yani tunaogopa, tuna hofu ya Mungu, tunaogopa kuzomewa, huwezi kumkosoa kiongozi. Haya mambo yanatuletea shida. Anavunja katiba, lakini anaivunjia kanisani. Kwa hiyo mnafikiri mkimkabili mnamkosea Mungu. Haya mambo inabidi tuyachukulie hatua kuanzia sasa. Na mlio wazazi, zungumzeni na watoto mambo haya, wanaelewa. Kizazi cha siku hizi wala si wajinga watoto. Wanaweza kuonekana ni wajinga kwa sababu ya umri, exposure, level yao ya elimu, lakini wanakutana na vitu vingi sana vya karne ya 21 wanavielewa. Watashindwaje kuelewa concept ya katiba? Kwa hiyo nitaka tu niseme hivyo kwa ufupi kwamba tunapaswa kujenga attitude of mind ya Watanzania ya kuelewa na kuheshimu hiki kitu kwamba kinahusu maisha yao, na kila anayekigusa vibaya ashughulikiwe.
na kwamba unawatambue kwamba una uwezo wa kumshughulikia. Kama wale kina dada wa Sudani walikuwa na uwezo wa kumshughulikia Bashiru na ubabe wake wote, imagine watu milioni 60 wakinyanyuka wakasema hapana, inatosha, huwezi kuvunja katiba mbele yetu. Tukiitunga tukaiweka pale, hatujabadilisha tabia za Watanzania, itavunjwa mbele ya macho yetu tukiwa tunatazama hivi hivi. Asante sana kwa uchokozi.
Kaka Ansbert, asante sana. Yaani ni kushukuru, alafu umesema unaongea kidogo, lakini umeongea vitu ambavyo tulitaka kuvisikia, yani vitu kama hivi adimu ambavyo wewe ulikuwa unavificha. Na labda nizungumze kitu kimoja. Kwa kweli natumai au nadhani mimi bado taifa letu la Tanzania halijajua au wananchi wake hawajajua kama nguvu ya mwananchi yani ni silaha tosha ya kukimbiza haya maovu yote ambayo yanafanyika, kwa sababu mwananchi anaposimama, tumeona Algeria, tumeona Sudan, tumeona let's say kidogo Libya kidogo ilitokea kwa mwisho mwisho, lakini sehemu nyingi za dunia anaposimama mwananchi akasema sasa basi, na inaweza kukaa na ikawa basi, kwa sababu tu nguvu ya mwananchi ndio inamfanya kiongozi au mwanasiasa yote kusimama juu akaweza kuwa na power, kwa sababu ana mtu wa kusukuma sauti yake isikike. Lakini kama masikio yale ambayo alikuwa anamsikia na kumnyenyekea na kumtii kila siku yakifunga, yakawa yanadai haki yake, na sidhani kama kutakuwa kuna uvunjaji wa sheria au ukanyagwaji wa katiba kama ambavyo kwamba ilikuwa inakanyagwa. Swala hilo hilo nililokuuliza, nilikuwa naomba nimkaribishe kabla sijamuita mtu yote, wakili Dennis. Yani muda mrefu sana nilikuwa nataka kukupandisha, lakini wakili msomi, naomba tafadhali, alafu ukitoka wewe atajibu Baba Mwita, then tutakwenda kwa kakaangu Jerome, nafikiri sijui yupo ameshuka, jasoma yeah. Karibu sana.
Kwa hiyo naruhusiwa sasa hivi kuondoka kwa muda walau.
Dada Namorita, sio kwamba kulikuwa na maswali ambayo kina kaka yetu na mheshimiwa wetu Peter Msigwa na mawakili wasomi ndo walitakiwa wayajibu kabla hawajaondoka kutokana na muda wao.
Yeah. Sijamuona nani kaka Msigwa yuko wapi? Simuoni, that's why nimemtafuta sijamuona.
Yuko hapa, yuko hapa pembeni mwa Nakoleli.
Ah, basi okay, mnamwambia oh, come on. Sawa. Mwambie kaka Msigwa. Oh, I'm so sorry. Namwomba basi ajibu kaka Msigwa kwanza kabla sijamfungulia mic nani kaka Dennis tafadhali.
Dennis. Na tuna bahati tumepata tena baba Mwita naye wakili msomi nao wamekuja, tuna furaha hapa.
Samahani kidogo. Baba Mwita pia yupo.
Asante,
Mheshimiwa Msigwa yuko wapi? Simuone au ameshanikimbia?
Mimi nipo.
Naomba tafadhali, kwanza nilisema kule utatufungulia kwa dua, lakini ni bahati mbaya kaka Nguruma alikuwa anataka kutoroka, kwa hiyo nikawa nimemfunga kamba mguuni kidogo aongee japo mawili matatu watu wamsikie.
karibu sana mkuu.
Nilikuwa naomba tu kupata sala ndogo tu kutoka kwako, alafu tuendelee.
Asante. Mungu wetu, wewe ambaye ni baba yetu, tunapenda kukushukuru. Kwetu huku sisi ni usiku, wengine ni mchana, asubuhi, lakini wewe ni Mungu ambaye umeshikilia universe. Asante kwa ajili ya mijadala hii inayoendelea. We want to say like Moses, we are not going anywhere without your presence. In your presence there is guidance, provision, direction, protection. And we thank you for who you are. Protect us, guide us for the good of our nation. In Jesus' name, amen.
Amen, amen.
Amen.
Mchungaji, asante.
Asante. Sijui maswali gani ulitaka nijibu.
Asante. Au amen, samahani. Suala ambalo sasa hivi amelizungumza kaka Ansbert, na suala hilo lilikuwa aliliuliza kaka Ali. Kaka Ali, hebu naomba ongelea lile suala dogo alisikie kakaangu Wakili Msomi Msigwa uliongelea kuhusu habari ya jinsi gani katiba inakanyagwa. Hii katiba ambayo tuko nayo sasa na ina viraka, lakini inakanyagwa, mwenye kugawa hela anagawa hela, mwenye kutaka kutunga visheria vingine anatunga, mwenye kudharau kuto kutoa kiapo, yani like swala lako nimeliandika, lakini nilikuwa nataka nisikie katika sauti yako. Tafadhali kaka Ali.
Asante sana, nitasema tu kwa mukhtasari na nafikiri ndio hivyo. Mimi nilikuwa nataka kujua hivi tuna hii katiba yetu ambaye kwa kweli katiba yetu ina matatizo mengi sana. Ni katiba ambaye Mwalimu Nyerere na watu wachache waliandika kwa sababu zao, wanasema kwa ajili ilikuwa wakati ule inatufaa na nini, lakini tunajua Mwalimu Nyerere ndio alikuwa mtu mmoja peke yake. Ukizungumza historia uzungumzie peke yake, ukizungumza uhuru uzungumzie. Sasa ndo alikuwa anataka na kujilimbikizia madaraka makubwa kiasi hicho. Haya, wakati ule wa Tanzania tulikuwa kama tulivyokuwa. Sasa hivi Watanzania Watanganyika tunataka katiba ingine. Sasa tuna guarantee gani kama katiba tutakayepata itakuwa ndio mwarobaini, yani itakuwa ndio mwarobaini wa kutibu matatizo tuliyokuwa nayo, kwa sababu tuna matatizo mengi ambayo hata hayaeleweki. Karne ya 21 tuna matatizo ya umeme na maji. Hata mabinti zetu huko wanakufa hospitali wasipokuwa na hela ya kujifungulia. Sasa tunasema hivi, as we speak now kuna wabunge 19 ambao wako kinyume cha sheria. Spika wa bunge Ndugai alijiuzuru tofauti kabisa, kinyume kabisa na katiba yetu, kumwandikia katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi na nakala kuipeleka kule, wakati ilikuwa inatakiwa ajiuzuru akiwa bungeni. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa anatudanganya mambo mengi sana. Kwanza hayupo kisheria, baada ya rais mwingine kuwepo, au tuseme labda rais amekufa au rais mwingine amechaguliwa au amejiuzuru, akija rais mwingine ilikuwa inatakiwa aapishwe mbele ya rais yule, lakini hakufanya hivyo. Kuna mambo kadha wa kadha, muda hautoshi wa kuzungumza, ambayo yanaenda kinyume kabisa na hii katiba mbovu tuliyokuwa nayo. Na
Star Extension Media Pro.
Inayo furaha kubwa kukukaribisha ewe msikilizaji kutangaza nasi kwa bei nafuu kabisa. Wafanya biashara, wachungaji, wakuu wa shule, mahoteli na kumbi mbalimbali za starehe, pamoja na matangazo binafsi. Fursa hii ni ya kwenu wote, mnakaribishwa.